Yako ndo hii hapa. Na kuchukua afu na kurudisha hapa.
Naelewa kabisa. Sawa kabisa.
Eh bwana, una furaha sana.
Nafurahi sana yani.
Furaha yako ni nini?
Yaani furaha yangu mimi kwanza kukutana na Al Ahly kwa sababu nilikuwa namtafuta miaka miwili kanikimbia. Leo nampangia namfunga hizo tatu kule uwanjani na namtoa kwenye mashindano kwa mara ya kwanza.
Tatu.
Hasira zetu sisi sio kumfunga Al Ahly. Hasira zetu sisi kumtoa Al Ahly kwenye mashindano haya.
Ndo lengo la Simba msimu huu.
Ndio lengo letu sisi wana Simba na msimu huu.
Kwamba Mwarabu aende nje, sio kufungwa.
Mwarabu aende nje, sio kutufunga.
Na inawezekana.
Na inawezekana kwa sababu tumejipanga sana. Msimu huu tumesajili wachezaji kibao, wewe mwenyewe unawashuhudia na unawaona wa performance nzuri. Na leo ndo utashuhudia kwenye uwanja huu maajabu ambayo anataka kuonesha Al Ahly, tunataka tumtoe mpaka nyumbani kwake. Hasira msimu huu ndo tulikuwa nayo.
Sasa wenzenu wa Yanga wamekuja kuwaunga mkono, wanataka kuwasupport mshinde leo.
Ndio.
Kwa hali hiyo unataka kusema nini kwa watani zako jadi ya klabu ya Yanga?
Yaani Yanga, mimi nawapa taarifa Yanga waje kuona, kwa sababu wanakutana nao kwenye hatua ya makundi klabu bingwa. Waje kuangalia udhaifu wao Al Ahly. Waje kuiga, kwa sababu mashindano yao sisi katika Afrika Mashariki sisi ndo tunakuwa namba moja na ndo tunawakilisha. Kwa hiyo tunaacha katika mashindano haya, tunawaambia wananchi waje kutusapoti sisi kwa kuangalia performance ya wachezaji wetu na kuangalia performance ya wachezaji wao, kwa sababu wanakutana nje ndani mara hizo mara mbili kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo nachowaambia wananchi waje kujifunza. Kujifunza sio makosa.
Bwana Inonga Baka amerejea, Aishi Manula amerejea. Leo nategemea kumuona Aishi golini au?
Hiyo ni kocha. Kama atakuwa amempanga kocha ni vizuri, kama atakuwa hajampanga kocha tunategemea wachezaji wote ni wazuri, lakini nategemea Inonga aanze.
Inonga atakiwa arudi.
Atakiwa arudi.
Kwenye kikosi aanze kabisa.
Kwenye kikosi yani leo aanze.
Leo aanze.
Leo aanze.
Bwana, siti yako unaijua?
Naijua.
Ikoje yule mdada yuko wapi?
Yule mdada atakuwa yupo kule mbele mbele kule.
Yuko kule. Nenda akachukua siti yako mzee wangu, ingia na tukutane baadaye hapo. Au sio? Bwana, hao ni wadau ambao wanakwenda kuzungumza bado. Bado nataka nizungumze. Nataka nizungumze na Sheikh kidogo hapa. Baba hutaki? Hutaki kuzungumza na Tanzania? Vazi la heshima hilo. Leo Ijumaa. Tushakula biriani. Kwa mashehe.
Kwema kabisa.
Mambo vipi?
Poa, salama.
Jina lako nani? Kamera yangu ile pale. Na kutonda kurudisha nyuma siti yako ile pale.
Okay. Haya, sawa. Okay.
Bwana, jina lako nani kaka?
Naitwa Halidi Omari.
Bwana, kutoka maeneo gani?
Mimi natokea Ununio.
Bwana, kutoka Ununio kule.
Ndio.
Umekuja Benjamin Mkapa.
Nikuja Benjamin Mkapa kuona mnyama.
Kuja kumshuhudia Arsenal Wenger au nani maka jezi Arsenal?
Nakuja kumuona mnyama.
Lakini pia Arsenal.
Mimi ni Arsenal.
Kwa leo unamwangalia mnyama unampenda Simba, unamwangalia kocha wako, unamwangalia kocha wako wa zamani Arsenal Wenger, si ndio?
Arsene Wenger nakuja kumuona.
Sasa tuje kwa mnyama leo. Hapa jioni jioni hapa baada ya kuwa tushamwangalia Alikiba, tutakuwa tunamwangalia mnyama anaruka na National Rally.
Ndio.
Kwa ubora wa National Rally, kwa uimara wa Simba, baadaye unategemea kuona nini hapo?
Natumaini mechi itakuwa nzuri kwa sababu ni mechi ya upinzani. Kwa hiyo ni mechi ya klabu bingwa Afrika na Hilal tunafahamu ndio bingwa wa Afrika. Kwa hiyo natarajia mechi nzuri, natarajia upinzani Simba kuweza kucheza mechi nzuri.
Kwa leo mechi nzuri hapo.
Natarajia mechi nzuri, natarajia Simba kupata ushindi.
Sasa Simba anashinda.
Ushindi kwa mnyama.
Watu wanasema Simba kumfunga Mwarabu sio swala. Swala kumtoa.
Sio swala.
Hilo ndio question ipo leo. Swali leo la kuwauliza Simba, mnamtoa?
Hiyo ndio swala, lakini naamini mnyama atafanya vizuri leo.
Leo mnyama anafanya vizuri.
Kwa kikosi alichokuwa nacho, na Al Ahly ni timu nzuri, lakini kwa kikosi alichokuwa nacho Simba wanaweza kufanya vizuri. Tuwe tuna imani.
Hawaponi.
Hawaponi.
Bwana, siti yako iko wapi? Pale. Mzee anakwambia, mzee anakusubiri, mzee anakusubiri.
Je. Haya, asante, shukrani.
Asante sana kwa mazungumzo. Bwana, nataka nihamie upande mwingine. Kwa sasa hii ndio hali halisi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki, wanachama, marafiki, wapenzi, wafidhina wa klabu ya Simba ndo hao wanakwenda ndani, wanakwenda kuchagiza baadaye kidogo kushangilia klabu yao wanaoipenda ya Simba. Hapo baadaye Simba mnyama anapapatuana na National Rally, mchezo wa ufunguzi wa mashindano mapya na ya gharama zaidi barani Afrika. Bwana, tunatokea wapi? Tunatokea pale au tunatokea pale? Bwana, kwa sasa mimi ni Isike Fred kutoka maeneo haya ya Benjamin Mkapa, na hii ni Lokoma TV ambako tuko hapa kukuhabarisha kila habari inayotokea hapa. Kwa sasa tunafunga mtambo kidogo, alafu narudi tena nikiwa upande wa pili wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Baadaye ni Simba dhidi ya National Rally, baadaye Infantino, Motsepe, Arsene Wenger, Okocha, Didier Drogba, Mikel Obi na mzee wetu Pierluigi Collina wanakuja kumshuhudia mnyama akimleta hapa National Rally. Hawa wote unaona hapa, dua yao na dhamira yao ni moja tu, kuhakikisha Mwarabu anataabika, Mwarabu anatakiwa apuliziwe pumzi ya moto. Nazima Gunsi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine na milali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.